Prince Dube ndiyo mchezaji pekee ndani ya Yanga miongoni mwa wale wanaopangwa mara kwa mara katika safu ya ushambuliaji, kwa maana ya viungo wa ushambuliaji na washambuliaji kutofunga mpaka sasa. Ikumbukwe Yanga wamecheza mechi 9. Katika mechi 9 hizi Yanga wamefunga mabao 13, wameruhusu bao 1. Katika mabao haya 13 imehusisha wachezaji kadhaa wa safu ya ushambuliaji ya Yanga ambao hupangwa mara kwa mara. Hawa ni pamoja na Stephane Aziz Ki tayari ameshafunga, Pacome Zouzoua tayari ameshafunga, ana mabao mawili, ana assist 1. Maxi Mpia Nzengeli yeye ndo kinara, ana mabao 3, assist 1. Lakini Mzize ameshafunga goli 1, Musonda ashafunga goli 1, Baleke ameshafunga bao 1. Lakini Prince Mpumelelo Dube mpaka dakika hii hana bao. Lakini sio tu hana bao, hana assist pia. Lakini hana bao, hana assist, wakati ukimuona uwanjani namna anavyocheza, huwa anajitahidi kusimama maeneo sahihi na wenzake wanamletea mipira ya kutosha, lakini akipiga buu limetoka nje, ama akijitahidi sana linagonga nguzo. Manake ni nini? Manake kumbe ana mambo chanya ambayo yanamshawishi Mwalimu Miguel Gamondi ama kocha yoyote kuendelea kumpa nafasi Dube, kwa sababu hiki kipindi anachopitia kimeshatokea nyota wengi duniani, sio tu Tanzania. Ni dhahiri kwamba kwa namna anavyojua pa kusimama, uwezo wake wa kupiga chenga, kupiga mashuti, siku yake itakuja. Je, siku hiyo ni leo dhidi ya Tabora? Hilo ni swala la kusubiri, kwa sababu ikumbukwe Yanga wanaenda kukutana na Tabora ambayo yenyewe ni miongoni mwa timu zina ukuta unaoruhusu sana mabao. Mabeki wake kina Kevin Pemba Kingu, akina Andy Bikoko, akina Emmanuel Chigozie, lakini pia kina Maulid Sauti, kina Faria Ondongo, kwa kiasi kikubwa wamekuwa na makipa wao akina Victor Sochima pamoja na Masalanga wameruhusu mabao mengi, kwa sababu mpaka sasa Tabora wamecheza mechi 10, wamesharuhusu mabao 14, ikiwa ni timu ya tatu kuruhusu mabao mengi ukizipanga kwa idadi ya mabao, kwa sababu kuna Ken Gold wameruhusu mabao 20 wao pamoja na Ken Gold pamoja na Fountain Gate zimeruhusu mabao 20. Halafu kuna KMC imeruhusu mabao 16. Inayofuatia kuruhusu mabao mengi ni wao Tabora ambao wameruhusu mabao ya idadi hii inayoeleza mabao 14. Sasa ni juu ya Prince Mpumelelo Dube kama akipata nafasi kwa kocha Miguel Gamondi, basi kuhakikisha kwamba anaongeza utulivu ili aweze kufunga bao lake la kwanza la msimu katika Ligi Kuu Tanzania Bara pindi nafasi ikipatikana. Lakini ifahamike, mechi dhidi ya Tabora United haiwezi kuwa mechi nyepesi hata kidogo, kwa sababu Tabora United hivi karibuni wamejipata mechi mbili zilizopita zote wameshinda 1-0 1-0 kwa penati, mipira yote iliyowekwa wavuni na Morris Ugochukwu, kiungo wake wa kimataifa kutoka Nigeria. Ushindi wa 1-0 dhidi ya Mashujaa, ushindi wa 1-0 dhidi ya Pamba ulitokana sina sababu nyingine isipokuwa namna ya kuzuia kwa timu nzima. Tunasema defensive organization katika mechi mbili zilizopita, namna walivyokuwa wakijiorganize katika kuzuia iliwalipa Tabora United, na hivyo inatazamiwa kwamba mechi dhidi ya Yanga eneo lao hili la kuzuia wataliimarisha zaidi, kwa sababu wanajua wanacheza na timu ambayo ni bingwa mtetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara ya tatu mfululizo. Haitarajiwi kuwa mechi nyepesi, lakini Prince Mpumelelo Dube kurejea kisaikolojia, kurejesha tabia yake ya kufunga funga ni pamoja na mechi ya leo hii. Ukizama zaidi utagundua Prince Mpumelelo Dube kucheza mechi 9 kwa timu yake mpaka sasa alafu awe hajafunga bao si jambo la kawaida kwake katika misimu miwili iliyopita, kwa sababu yeye huwa ni mfumaniaji nyavu mzuri, na hivyo kinachotakiwa kufanywa bila shaka, na ndicho anachofanya benchi la ufundi la Yanga chini ya Miguel Gamondi, ni kuzidi kumtia moyo, kwa sababu mambo mengi anayafanya chanya uwanjani, kasoro tu mpira kwake haujakubali kuingia wavuni. Kwa sababu gani? Mpaka sasa wakati Yanga amecheza mechi 9, yeye amecheza mechi 8. Yes, amepewa nafasi ya kucheza mechi 8. Kwa hiyo mechi hizi 8 Dube amecheza kwa dakika 388. Nini amefanya uwanjani? Amepiga mashuti 9, tunasema shots. Amefanya majaribio ya kufunga 9. Kati ya mashuti 9 aliyopiga, 5 yamelenga lango, lakini Dube hana bao, hana assist. Mpaka sasa goals contribution kwa maana ya assist na kufunga ni 0, ingawa anao mchango wa mabao kwa namna nyingineyo, kwa sababu kuwepo kwake katika safu ya ushambuliaji wakati mwingine huwafanya mabeki wa timu pinzani, hususan mabeki wa kati namba 4 na 5 wa timu pinzani, kutumia muda mwingi wakipambana na Prince Dube, na hivyo kutoa fursa kwa wachezaji wenzake pia kufunga. Huo pia ni mchango wa mabao, na ndio maana Mwalimu Miguel Gamondi anautambua na kumpa nafasi. Lakini kwa maana ya kufunga yeye mwenyewe, kwa maana ya kutoa assist, Dube bado ana zero, na hili sio jambo la kawaida kwake, na ndio maana anahitaji kuzungumza naye zaidi, na ndicho naamini wanafanya benchi la ufundi la Yanga, na ndio maana anapewa nafasi ya kucheza. Prince Mpumelelo Dube, kwa kukumbukia tu, msimu uliopita katika Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa katika klabu yake ya Azam, Dube tunatambua vizuri juu ya kile kilichotokea wakati akiwa Azam. Alicheza mechi 12. Mechi 12 alizocheza alicheza kwa dakika 734. Lakini nini alifanya Dube msimu uliopita katika mechi hizi 12 kati ya 30 kabla ya kuingia katika mgogoro na uongozi wa klabu yake ya zamani ambao mwisho wake alikuja kuondoka na kujiunga na Yanga katika taratibu zilizofuatwa vyema na kuungwa mkono na viongozi wa Azam baada ya Dube kutimiza masharti kadhaa. Ni kwamba baada ya kupiga mashuti haya 12, Dube alifunga mabao 7, alitoa asisti 2, akachangia mabao 9. Kwa lugha nyingine, kuwapo kwake uwanjani kwa mechi chache hizi 12, kwa dakika hizi 734 ndani ya kikosi cha Azam, Dube alikuwa akichangia bao kwa ujumla wake, ama kufunga au kuassist, kutoa pasi saidizi ya mabao kila baada ya dakika 81 na sekunde 30. Yes, kwa maana ya kuchukua dakika 734 zilizokuwa uwanjani, gawanya kwa mchango wake huu wa mabao na pasi saidizi za mabao, utagundua mchango wake ulikuwa kila baada ya dakika hizi Dube anasababisha bao katika kipindi alichokuwa uwanjani na jezi za Azam. Kumbuka mwisho wa msimu Azam ilimaliza na mabao 63 na kumaliza katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ni mara yake ya kwanza tangu msimu wa 2015 2016 kuwa miongoni mwa timu mbili za juu kwenye msimamo wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini hata msimu kabla msimu uliopita, kwa maana ya msimu wa 2022 2023, Dube alifanya kazi kubwa akiwa na kikosi cha timu ya zamani ya Azam, kwa maana mwajiri wake wa Azam, mwajiri wake wa zamani Azam. Ni kwa vipi? Dube katika msimu 2022 2023, Dube msimu mzima alipiga mashuti 52. Kati ya mashuti haya 52, mashuti 25 alilenga lango. Utaona hapo juu ya shooting accuracy ilivyokuwa ya juu ya Dube, lakini akafunga mabao 12 Dube. Yes, mabao 12 akafunga katika msimu huu. Hapo sija kuongezea na assist, pasi za mabao alizotoa katika msimu 22 23. Lakini msimu huu mpaka sasa Dube ameshacheza, nimekwambia, mechi 8 dakika 388, hana bao, hana assist. Kwa hiyo ana dakika 388 bila kufunga, bila kutoa assist. Namna gani ya kurejea katika hali ya kawaida ya kisaikolojia, kurejesha kasi yake ya ufungaji mabao ambayo alionyesha wakati wa pre-seasons kuelekea kwa msimu mpya wa 2024-2025. Dube alikuwa ni miongoni mwa wachezaji waliofunga mabao mengi katika mechi za Yanga. Mechi dhidi ya TS Galaxy kwenye michuano ya kombe la Mpumalanga kule Afrika Kusini, Yanga walishinda 1-0 dhidi ya wenyeji, bao pekee alifunga yeye Dube. Mechi katika kombe la Toyota dhidi ya Kaizer Chiefs, Yanga ilishinda 4-0, Dube alifunga bao. Lakini pia katika ngao ya jamii, Dube alikuwa ni miongoni mwa wachezaji waliofanya vizuri. Mechi ya nusu fainali ngao ya jamii dhidi ya Simba, Dube alitoa assist, bao likafungwa na Maxi Mpia Nzengeli. Kwa ufupi tu, kabla ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuanza, Dube alifanya vizuri katika maandalizi ya msimu. Hata katika ligi ya mabingwa barani Afrika, Dube alifunga bao pekee dhidi ya CBE kule nchini Ethiopia, ambapo Yanga ilishinda bao 1-0. Dube pia alifanya vizuri katika mechi walizocheza dhidi ya Vitalo ya Burundi na kufunga. Lakini katika Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa matukio yake ndiyo bao 0, assist 0, na huwa anafika eneo la mwisho, na ndo habari njema pekee kwamba licha kuwa na tarakimu mbaya katika ufungaji na kutoa pasi za mabao, Dube huwa anafika. Kwa mfano katika mechi ambayo Yanga alishinda 2-0 dhidi ya Kagera Sugar, Dube alifanya majaribio kadhaa ambayo bahati mbaya kwake yalilenga lango, lakini golikipa Ramadhan Chalamanda alikuwa kwenye kiwango bora siku hiyo, aliokoa zote. Lakini kuna mengine yeye na mlinda mlango akapiga nje. Prince Mpumelelo Dube, nini kimemkuta? Basi bila kujiuliza uliza maswali mengi, ni kutarajia kuona akirejea Dube yule mwanamfalme mwenye kucheka na nyavu, mwenye kufunga mabao, katili dhidi ya lango la wapinzani, lakini akifanya hayo huku akitabasamu. Leo dhidi ya Tabora United itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, Una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.